Karibu katika shule ya Biblia. Leo siku ya Jumapili tarehe 4 Oktoba mwaka 2020. Kama tulivyosomewa, tuko katika mlango wa 9 wa kitabu cha Yohana. Tunaendelea mfululizo wa mahubiri mafundisho katika kitabu cha Yohana. Na tuko kwenye mlango wa 9, ni wiki ya tatu katika mlango wa 9. Mlango wa 9 kama tulivyosomewa na tulivyosomewa hapo kabla ni kisa hasa cha mtu aliyezaliwa kipofu tokea tumboni mwa mama yake. Na hiyo hoja tulizungumza sana katika sehemu ya kwanza ya mlango wa 9 wiki ya nyuma zaidi. Tukaona hoja kubwa kabisa katika habari hiyo ni kwamba kuna watu wanafunzi walikuwa wametoka kumuuliza Yesu akasema huyu kipofu huyu kwa nini amezaliwa kipofu? Ni kwamba kuna dhambi alitenda au wazazi wake? Najibu Yesu akamwambia akasema huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake hakutenda dhambi, lakini amezaliwa na matatizo haya ili kusudi kazi za Mungu ziweze kudhihirika. Ili kusudi akiponywa watu waweze kuamini, na kweli akaponywa na kweli watu wengi wakamwamini isipokuwa Mafarisayo. Lakini sehemu ya pili tuliona katikati mwa kisa kile kulikuwa kuna mahojiano marefu sana. Kuna mafundisho tuliyapata mle. Tuliona habari za Sabato kwa mfano. Tuliona habari za Sabato, tukaona kwamba watu wana kama walivyokuwa wanafanya zamani ndivyo wanafanya leo. Kuna watu wanashika Sabato leo. Kristo anasema baba yangu anafanya kazi hata sasa. Na mimi hata vile vile nafanya kazi, na tukaona kwamba Sabato ilikuwa ni picha, ni taswira ya kupumzika katika Kristo. Na ilikuwa wazi kabisa. Lakini tukaona pia kitu kingine kwenye mlango huu wa 9 katikati, tuliona kwamba kulitokea matengano kwa habari za Yesu. Muda wote linapokuja habari swala la Yesu Kristo, habari za mafundisho na kweli ya Mungu, lazima kutokea mapingano au mabishano. Watu wengi watakuwa wanapinga, watu wengine watakimbia, wataondoka, lakini walio kweli watasimama katika kweli. Leo tutaona hoja kama hiki kisa kimekuwa kirefu kidogo. Tutaona hoja nyingine nne. Hoja nyingine nne za kufunga kutoka katika mlango huu wa 9. Na tujifunze haya mambo, sio kwamba tunajifunza kwa lengo la kujua yaliyotokea, hapana. Ni mambo yanayotuhusu. Habari za Sabato zinatuhusu leo. Mtu anaweza kutoka hapa kwambia ishika Sabato. Maana yake unampungukia Kristo. Kuna mambo mengi ambayo tunajifunza kwa kweli hatuhitaji kurejelea. Mengine tutayaona katika mahubiri ya leo. Tuangalie tuliishia kwenye mstari kama wa 24 na 5 na kadhalika. Tuende mstari wa 28. Tuanzie mstari wa 28 kisa cha leo. Hoja tunayoona ya kwanza kuanzia mstari wa 28 ni kwamba Wayahudi naomba wakubwa muongoze watoto namna ya kukaa. Wayahudi walifikiri wao ni wanafunzi wa Musa. Wayahudi walifikiri ni wanafunzi wa Musa. Walifikiri wanajifunza habari za Musa. Lakini kwa nini inakuwa swala gumu sana watoto kukaa? Tutulie tuangalie huku mbele. Tuache wanaokaa tuendelee. Maana anayekuja anakuja wakati huo. Hoja ya kwanza tunayoiona ni kwamba Wayahudi wao walidhani ni wanafunzi wa Musa. Walifikiri hawataki kumjua Kristo, lakini tutajifunza habari za Musa. Musa anatutosha. Ni nani anadhani kwamba Musa anaweza kumtosha? Musa anaweza kumtosha. So Musa ni mjumbe wa Kristo. Kwa hiyo Wayahudi wao, na hata leo hii kuna taifa linaitwa Israel. Liko hapo Mashariki ya Kati. Halina Kristo, linashika Sabato, linadhani kwamba linamwabudu Musa au ni mwanafunzi wa Musa. Wenyewe wanasema kwa kinywa chao. Je, ni historia? Hapana. Leo hii kuna watu ambao hawamtaki Kristo na ni wengi, wanakuambia sisi ni nabii wetu ni Ibrahimu, nabii wetu ni Musa. Na wanadhani wanaenda mbinguni. Biblia inasema liko lango moja tu la kwenda mbinguni ni Kristo. Musa mwenyewe hakufika kwenye nchi ya ahadi.
Alikuja kufikishwa tu na nguvu za Kristo. Kwa hiyo hem tuangalie mstari wa 28. Kwa hiyo hoja ya kwanza, Wayahudi na wanadamu wengi tu wanadhani kwamba wanaweza akamwabudu Musa akawafikisha mbinguni wakamwacha Kristo. Tuone je inawezekana? Mstari wa 28 unasema hivi, basi wakamshutumu yule mtu wakasema, wewe u mwanafunzi wake yule, wakimsema Kristo. Sisi tu wanafunzi wa Musa. Kwa hiyo wanamkataa Kristo, wanadhani kwamba wanamwabudu Musa. Wanadhani Musa ndiye anawafikisha katika ufalme wa mbinguni. Mstari wa 29 anasema sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa bali yule hatujui atokako. Yaani maana yake wanataka kumkana Musa, kumkana Kristo, wanaamini Musa ndiye wa kweli. Leo hii ndivyo ilivyo. Leo hii kuna watu wanadhani kwamba Papa ni ndiye anawapeleka mbinguni. Wapo. Kuna watu wanadhani Maria. Kuna watu wanadhani vyovyote vile. Wako wengi na dunia nzima. Wengine wanamwamini Ibrahimu, wengine wanamwambia si tuna mtume si Muhammad tuna nini. Hawana Kristo. Yaani katika vitu ambavyo hawataki kuweka ni Kristo. Amina. Sasa hem tuangalie je, unaweza okay, Musa hakuwa na tatizo. Musa alikuwa ni mjumbe wa Mungu, mwanadamu. Lakini je, unao uwezo wa tuone hata ukijidanganya kwamba okay, labda Kristo simjui. Je, Musa anakutosha? Unaweza kumwamini Kristo bila kumwamini Musa? Hem twende turudi nyuma tusome katika Yohana 5, twende haraka kidogo. Tulikuwa kwenye Yohana 5 tushasoma lakini turejelee pale. Tuone tujifunze. Tusidanganywe. Mtu asije kagusa kaimani kako akakudanganya kwa chochote kile. Kwanza ukijifunza kwa mwaka mzima mahubiri kama haya, hakuna anaweza kudanganya kwa sababu utakuwa mzidi ujuzi. Hakuna mtu anaweza kuja kudanganya. Tusome mlango wa 5, tusome mstari ule wa 45 na 46. Biblia inasema hivi. Yesu anasema, msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba. Yuko anayewashtaki, ndiye Musa mnayemtumaini ninyi. Mstari wa 46 anasema, kwa maana kama mngalimwamini Musa, mungemwamini na mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Anasema hivi, mstari wa 47, lakini msipoyaamini maandiko yake, mtaamini wapi maneno yangu? Kulingana na Kristo, pamoja na kwamba Musa mwenyewe hawatoshi, hata kama wangekuwa na muamini, lakini kulingana na Kristo anasema hata Musa huyo hamumwamini, mnadanganya. Amina. Ukisikia mtu anakuambia kwamba sisi tuna nabii fulani tunamwamini. Kuna wengine wanaamini nabii anaitwa Ellen White. Na maandiko yake wanayaweka sambamba na Biblia na wanadanganya kimsingi wanayaamini kuliko Biblia. Anasema turudi mstari wa 45 anasema msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba, yuko yule anayewashtaki ambaye ndio Musa mwenyewe. Kwa hiyo hata huyo Musa mnadhani mnamwamini, kimsingi mbele yake mna hatia, ndiye anawashtaki. Mimi mliyenikataa wala sina shida na ninyi. Huyo mnaye mnadhani kwamba mnamwamini ndiye ambaye atawapeleka washtaki, hawa ni wadhambi. Yesu alisema siku wakati anafundisha. Anasema kizazi hiki Malkia wa Kusini atakuja atakihukumu dhambi. Anasema watu wa Ninawi watakuja wakihukumu kizazi cha sasa. Kwa sababu waliamini kwa mahubiri ya Yona. Lakini hapa yuko mkuu kuliko Yona. Anasema sasa na Musa mwenyewe atakuja wahukumu kwa sababu aliyeko hapa ni mkuu kuliko Musa. Mina tumejifunza. Lazima tujifunze. Kwa hiyo huwezi, anasema hata Musa leo hii watu wengine wanakuambia tunamwamini Mungu Baba, tunamwamini nini? Ukiona mtu hawezi akaipokea sauti ya Kristo, hawezi akasoma neno la Kristo, hata kama atakuaminisha kiasi gani, atakuimbia nyimbo nyingi, atakusalia maombi mengi, atasema toka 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 toka, ujue huyo hamwamini Kristo kwa sababu hawezi akalisikia neno la Kristo. Kipimo chake mpeleke kwenye neno la Kristo, usikie mtakavyogombana. Atakuwa hataki hizo habari. Lakini anakuambia tunamwamini Mungu. Tunamwamini Mungu. Kama ilivyokuwa wakati wa Musa ndivyo ilivyokuwa sasa. Kama ilivyokuwa wakati wa Kristo ndivyo ilivyo sasa. Actually kwa sasa ni zaidi sana. Kwa hiyo kulingana na Kristo mwenyewe, Wayahudi wa Israeli wale waliokuwa wanahubiri kwenye hekalu la Yerusalemu hawakuwa wanamwamini Musa kwa sababu Yesu ndo anaongea. Anasema hamkuwahi, mstari wa 47 anasema mlango wa 5 mstari wa 5 mstari wa 47 anasema lakini msipoyaamini maandiko yake mtayaamini wapi maneno yangu? Anasema hamyaamini hata maneno ya Musa. Ila Kwa kinywa tu. Anasema watu hawa huniabudu kwa maneno yao, kwa vinywa vyao, lakini mioyo yani mioyoni. Kristo anaona mpaka mioyo ya watu. Mtu anamwambia mimi namwamini Musa, Mungu, mimi natoa pepo nafanya nini? Anasema moyoni haupo. Anasema mnanena kwa vinywa lakini mioyoni mnadanganya. Amina. Ndio ukweli. Utamjuaje kwamba mtu anamwamini Kristo? Utamjua kwa neno moja. Tutasoma kwenye mlango wa 10 wiki ijayo. Anasema yeye aliye kondoo wangu huisikia sauti yangu. Ukisikia mtu anabishana na neno la Mungu, unamwambia ufunuo anasema hiyo hainihusu. Unamwambia Isaya anakuambia hiyo siitaki. Ana mistari yake kama mitatu tu, Bwana ndiye mchungaji wangu. Ujue huyo hamwamini Musa wala hamwamini Kristo. Turudi twende mbele zaidi. Tusome katika Yohana 8. Wiki za nyuma kidogo tulikuwa kwenye Yohana 8. Uzuri tunarejelea sehemu ambazo tulishasoma. Yohana 8:39 mpaka 42. Biblia inasema hivi. Yohana 8:39 42 anasema hivi. Yohana 8:39 42 anasema hivi. Wakajibu hao hao ndo watu wa hekaluni, Wayahudi, taifa la Israeli unaoambiwa kila siku kwamba tuchange michango sijui tukafanye nini. Yesu wanajibizana na Yesu. Wakajibu wakamwambia baba yetu ndiye Ibrahimu. Wengine wanakuambia tunamwamini Musa na Ibrahimu na nini. Sasa tuangalie Musa, Yesu ashasema hawamwamini Musa. Kwa hiyo wana kitu kingine wanakiamini. Hawamwamini Kristo. Je, wanamwamini na Ibrahimu? Anasema mstari wa 39 anasema wakajibu wakamwambia baba yetu ndiyo Ibrahimu. Yesu akawaambia kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu mngezitenda kazi za Ibrahimu. Kulingana na hili neno la Kristo. Hili swala ninalowaambia. Hawa ni watoto wa Ibrahimu au sio watoto wa Ibrahimu? Sio watoto. Anasema wao wanakuambia sisi ni wa Musa na Ibrahimu. Anasema Musa sio wa kwenu. Hamwamini Musa. Anasema pia anasema kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu mngeamini, mngetenda matendo ya Ibrahimu. Kwa hiyo pia sio wa Ibrahimu hao. Sasa ukisikia Kristo anakuambia wewe sio wa kwangu, sio wa Ibrahimu na sio wa Musa, ni wa nani sasa? Anakuja kuambia ni wa nani? Mstari wa 40. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Anawaletea ujumbe wa Mungu. Ibrahimu hakufanya hivyo. Mstari wa 40 mstari wa 42 anasema Yesu akamwambia kama Mungu angekuwa baba yenu mngenipenda mimi. Kwa hiyo na Mungu sio baba yao vipi? Kwa hiyo sio wa Yesu, sio wa Musa, sio wa Ibrahimu, sio wa Mungu. Lakini wao mdomoni wanakuambia sisi ni wa Ibrahimu baba yetu. Sisi tunamwamini, sisi ni wa Kristo, tumeokoka. Hawajaokoka. Hawajaokoka. Mstari wa 44 anawafafanulia wazi wazi, anasema hivi, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Basi jibu limetokea. Taifa la Waisraeli na watu wa mataifa na watu wanaojifanya wanamwamini Kristo wamekataa neno lake, baba yao ni Ibilisi kulingana na Kristo. Na Kristo akisema kitu huna sababu yoyote ile ya kuanza kujiuliza mara mbili mbili. Maana yake amesema ndio ukweli. Ndio ukweli. Kwa hiyo hii hoja tuifungie hapa. Inasema tulikuwa tumejadili tulikuwa tunajadili hoja kwamba watu wa mataifa wa Kristo vile hawa ni watu ni watu wa Mungu hawa. Kwa nje ni kundi la Mungu, mpaka leo linaitwa kundi la Mungu. Lakini kulingana na Kristo akichambua ndani kwa ndani anagundua kwamba hawa watu sio wa Mungu, sio wa Ibrahimu, sio wa Kristo, baba yao ni mmoja, ni Ibilisi. Sasa unaosema kwamba je, watu wote baba yao ni Ibilisi? Hapana, wengine wamepotoshwa tu. Wamepotoshwa lakini wakijulishwa kweli wanapona, wanakuwa wa Kristo. Anasema hao walio wa imani ndio wa Ibrahimu, ndio katika Kristo. Kwa hiyo tuna jukumu pia kupeleka injili na kuhubiri kweli kama hii ili kusudi wanaopona wapone, wasiopona wajulikane vile vile. Tuna jukumu la kusema kweli bila kuficha na kusoma maandiko na kuyaweka waziwazi kinagaubaga waziwazi yaeleweke. Anayepotea potea kijua, wengine wamepotezwa tu bila kujua. Wengine wamepotezwa bila kujua. Hoja inayofuata inapatikana katika mstari wa 31 wa kitabu cha Yohana mlango wa 9, inasema hivi, na hii ni mbaya kidogo. Hii kidogo ilikuwa inahusu watu wengine, haituhusu sisi. Lakini hii inaweza katuhusu hata sisi na watu wengi. Anasema hivi, Hoja inasema Mungu hasikii watu wenye dhambi. Unaweza kusema imepatikana wapi? Tusome mstari wa 31 inasema hivi. Anasema mstari wa 31 inasema twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa mcha Mungu na kufanya mapenzi yake humsikia huyo. Neno linasemaje?
Mungu hawasikii wenye dhambi.
Kiwango cha dhambi tunazozitenda kwenye maisha yetu ni kipimo cha kiwango cha Mungu anaweza kusikia shida zetu na maombi yetu. Basi. Lakini leo dunia imejihakikishia kwamba Mungu anaisikia vyovyote vile anavyotaka. Lakini sicho Biblia inachosema. Leo hii ikitokea labda kumetokea msiba. Hata kama mtu alikuwa jambazi, hata kama mtu alikuwa kahaba, hata kama mtu alikuwa chochote kile, utasikia Mungu amlaze roho nini wanasemaje? Ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Wakati Mungu anasema baada ya kufa ni hukumu. Na jukumu letu tunaikimbiaje hukumu? Kuikimbia hukumu sio kuacha dhambi. Kuikimbia hukumu ni kumkiri Yesu Kristo na kupata msamaha wa dhambi. Kulisikia neno, kukiri kwa kinywa na kupata msamaha wa dhambi. Halafu basi ukitaka kumpendeza Mungu zaidi, anza sasa kuikata dhambi katika maisha yako ili kusudi uwe na amani katika maisha haya ya kawaida ya dunia. Ili kusudi hata ukiomba Mungu akusikie. Hata ukiomba Mungu akusikie. Kwa hiyo kulingana na neno la Mungu anasema tuwajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi. Sasa naomba tufundishe kitu fulani namna ya kusoma na kuelewa Biblia. Huyu mtu kwanza alikuwa hajaokoka, alikuja kumwamini Kristo kwenye mistari inayofuata. Kwa hiyo kwa kiasi fulani maneno anayosema mtu mwenyewe huwa mara nyingi maka huyu alikuwa ni nani? Huyu alikuwa ni yule mtu kipofu. Alikuwa hajamwamini Kristo, baadaye alikuja kumwamini Kristo, akamwamini ndo akaokoka. Hapa nyuma alikuwa ameponywa tu mwili, ameondolewa upofu wake, anaona. Lakini alikuwa ameponywa tu kama ambavyo unaweza kaenda hospitali ukatibiwa ukapona. Lakini alikuwa hajapona roho. Roho ndo baadaye anakuja kumwamini. Mstari wa 38 akasema naamini Bwana, akamsujudia. Hapa ndipo alipookoka. Alipoamini ndipo alipookoka. Kuamini ni kuokoka. Sasa huyu mtu alikuwa anasema kitu ambacho lazima Biblia ikithibitishe sehemu nyingine ndio tujue kwamba kweli hii hoja anayosema ni ya kweli au la. Kwa mfano anaweza katokea Herode akasema kitu fulani. Huwezi kusema kwamba kwa vile Herode amesema kitu na kiko kwenye Biblia basi ni kweli, hapana. Au akakisema mtu kama Pilato, au akakisema Farisayo yote, lakini unaanza kukithibitisha. Je, Roho wa Mungu amesema hivyo sehemu nyingine? Lakini hii hoja aliyosema huyu mtu ilikuwa ni ya kweli kwa sababu Biblia inaithibitisha sehemu nyingine. Anasema hivi. Twende sehemu nyingine, twende katika kitabu cha Mithali. Mithali 15:29. Kwa hiyo ukiona hoja tunatafuta kwamba je, ni kweli Mungu hawasikii wenye dhambi? Tusome katika kitabu cha Mithali. Sasa hapa ni mwandishi wa neno la Mungu anaongea kwa uvuvio wa Roho wa Mungu, sio mtu binafsi. Ukiona kitu kimeandikwa na mwandishi wa Biblia, maana yake yule ni mtu aliyetiwa muhuri na Mungu anaongea kweli. Lakini hoja mtu mmoja mmoja huwezi ukaipokea moja kwa moja. Sasa twende katika kitabu cha Mithali mlango ule wa 15 twende 29 nasema hivi. Mithali 15:29 nasema hivi. Bwana yu mbali na wasio haki, bali huisikia sala ya mwenye haki. Huu mstari unakubaliana na ule tuliotoka kusoma? Amina. Basi tusikatae kitu hata kama kinatuhusu, tujifunze. Anasema Bwana yuko mbali na watu gani? Na wasio haki. Yaani mtu ambaye yuko mbali naye huwezi kumwambia akasikia. Kwa mfano unaweza kutoka hapa ukamwambia mtu aliyoko labda Dodoma kitu akakusikia. Maana yake yuko mbali na wewe. Na hapa haongelei mambo ya simu kwamba labda unampigia simu, hapana. Yaani ni ule ukaribu Mungu, yani anakuwa mbali na wasio haki. Je, ni habari nzuri sana kuisikia, sio nzuri sana? Hata mimi sio kama naipenda, lakini nikishasikia neno kwenye Biblia kazi yangu ni kujifunza na kuikubali.
Kwa hiyo tujue leo hii watu wengi akipata mtu anaweza akaishi katika maisha yake yoyote yale, chochote kile, lakini akiugua anaanza kumuomba Mungu. Mungu anasema hapana, ninaangalia kiwango cha haki yako. Na maana ya kwanza ya haki ni kuokoka. Anasema hakuna mwenye haki la haki. Maana ya pili ni kiwango cha dhambi katika maisha yako. Kwa mfano, mtu anaishi katika dhambi ya uzinifu kwa mfano. Hiyo ni dhambi ya kujiamlia. Hiyo huwezi ukawa unaishi katika hali ya maisha ya uzinifu. Mtu labda ameoa, ameolewa, ana mchepuko, yuko kwenye uzinifu anajulikana kabisa. Alafu unasikia eti anamuomba Mungu. Kulingana na Mungu huyo mtu hamsikii. Hawezi kumsikia. Au turudie ule mstari kusudi tuelewe. Anasema hivi, Bwana yu mbali na wasio haki. Bali kinyume chake sasa. Huisikia sala ya mwenye haki. Mtu anaweza kawa mzinifu kasema ni mwenye haki. Mtu anaweza kawa mwasherati ukasema ni mwenye haki. Hapana. Hapana. Haipo. Mtu anaweza kawa ni muuaji. Anapata mimba anaichomoa. Ukasema ni mwenye haki? Hapana. Mtu ni mwizi, yani mtu ameajiriwa kazini, labda ni daktari. Hamtibu mtu mpaka ampe rushwa. Mtu anaenda pale anaugua, nimeona wagonjwa wengi sana na ni mara nyingi. Anakuwa hana msaada, anakuambia ninadai ni mpaka nipeleke 100,000. Watu wanakufa na magonjwa yao. Alafu unasikia Jumapili yuko kanisani anaombea na watu. Kwa sababu tu ana tai na ana cheo. Haipo. Haipo. Unaweza kumdanganya mwanadamu, ukadanganya kanisa ufanya, lakini neno la Mungu liko wazi. Amina. Ndio ukweli. Ndio ukweli. Okay. Kwa hiyo tunaona alichokisema yule mtu hata kama alikuwa hajaokoka kinakubaliana na neno la Mungu lote, na sio hapo. Twende sehemu nyingine, twende katika Mithali tulikuwa 29, 15 29, twende mstari wa 8. Biblia inasema hivi. Anaenda kidogo anatoka kwenye muktadha. Watu siku hizi wanatafuta amani na Mungu kwa kumpa sadaka. Kana kwamba ni njia nzuri ya kumkaribia Mungu. Anasema mstari wa 8 anasema hivi, sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Kwa hiyo wanaoomba wanampendeza Mungu ni wanyoofu. Mnyoofu ni mtu ambaye haishi katika dhambi ya makusudi. Na kwa nini twende kanisani kuambiana vitu ambavyo sio ambavyo Kristo ametuambia kusema? Neno la Mungu linasema hivyo, watu wanatafuta vitu vingine. Hapa tungekuwa kwenye makanisa hayo, saizi tungesha toka jasho, tuko tunaimba upuuzi. Tuko tunaambiana uongo mwingi tu. Amani, upendo na nini? Uongo. Sikubali kudanganywa. Amina. Na naomba mtu anaweza kuambia kweli kama anayewaambia umpende na umuombee. Ili kusudi aendelee kusema. Paulo anasema naomba mniombee niweze kufunua kinywa changu niseme mara nyingi. Sijagusa vitu vingi lakini naweza nikasema vitu vingi vingine. Labda tuishie hapa katika hoja hii. Twende kitabu cha Mithali hii tuthibitishe ile hoja. Na kitu kingine kiko pale. Na kitu kingine kiko pale. Tuthibitishe ile hoja kwa kusoma kitabu cha Mithali mlango wa 28:9. Mithali 28:9. Tuko tunasoma hoja tuliyoikuta katika mlango wa 9 wa kitabu cha Injili ya Yohana inayosema Bwana hawasikii wenye dhambi. Na naomba niseme hivi, naomba nikuambieni ndugu zangu, tumuelewe Mungu vile vile. Mungu anajua udhaifu wa wanadamu. Mungu anamwangalia, kuna mtu ambaye anaamua tu kwa kiburi chake hata akijua kweli hataki kujifanya nini. Kama hujasikia kweli kama hii, hujawahi kuhubiriwa kitu kama hiki, Mungu unaweza kumuomba bado akakusikia kwa sababu hujawahi kusikia. Lakini ukishasikia anakutaka ubadilike, uchukue hatua.
Mungu anatujua udhaifu wetu. Kwa hiyo kama tukifanya kitu kwa makusudi, tumesikia alafu tumeng'ang'ana. Kwa mfano kuna mtu anaweza kasikia mahubiri kama haya akayakataa kwa sababu tu anataka atunze ile dhambi yake. Huyo Mungu hatamsikia. Lakini mtu hajawahi kusikia, anaenda kwenye makanisa wanamwambia amani, upendo na nini. Mungu wakati mwingine anamsamehe tu, anasema ila anakutafutia siku akupeleke ukasikie kweli. Hata kuacha huko huko, hasa akiona ndani ya moyo wako kuna mapenzi ya kujua kweli. Kuna mapenzi ya kujua kweli. Tuende kidogo sehemu fulani. Twende katika kitabu cha Wathesalonike wa pili mlango wa pili mstari wa 11, Biblia inasema hivi. Huu mstari sikuwa nimeupanga lakini hem tuthibitishe sehemu fulani. Neno fulani tuliongezee msisitizo kwa neno la Mungu vile vile. Ukisoma katika kitabu cha Wathesalonike mlango wa Wathesalonike wa pili mlango wa pili mstari wa 12 anasema hivi. Wathesalonike wa pili mlango wa pili mstari wa 12 anasema hivi. Anasema mstari wa 11 anaanzia hapa. Anasema kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu. Unajua kuna watu ambao Mungu anawaletea nguvu wapotee. Biblia ndio imesema hajasema. Wale je, ni kila mtu? Hapana, ni watu gani tuwasikia hao watu? Na tujiepushe tusiwe hao kwa sababu ni sehemu mbaya sana hii. Anasema kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo. Leo hii watu wengi wanaamini uongo. Watu wengi wanaenda kwenye makanisa ya uongo ili sio kwamba wameenda kwa bahati mbaya, ni Mungu amekuwa amewaruhusu waende. Kwa sababu anawasukuma kwa nguvu zake. Mstari wa 12 anasema hawa watu sasa tuone ni kundi la namna gani. Je, tumo au hatumo? Yamkini hatumo. Lakini kama kuna rafiki zetu tuwatoe kule. Kama na sisi tunaelekea huko tugeuke, tusiende huko. Anasema mstari wa 10 anasema ili makusudi hawa watu Mungu anawaruhusu wadanganywe na wapotee. Kwa nini? Kwa nini anaruhusu? Anafanya hivyo. Anasema ili mstari wa 12 wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli. Yaani anasema anawaruhusu wapotee, ni Mungu mwenyewe. Makusudi waweze kuhukumiwa kwa sababu hakuiamini kweli. Lakini angalia sababu yao mbaya ambayo ndo sasa mtu ana haki ya, yani ana mamlaka ya kuchagua au kutokuchagua. Kwa sababu Mungu anaweza akakupeleka sehemu ambayo hukuchagua. Anasema bali hawakuamini kweli, kinyume chake walifanyaje? Walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Kuna watu wanapenda kujifurahisha katika udhalimu. Kuna watu wanapenda kujifurahisha katika rushwa. Anakuwa anaenda kanisani, unasikia mtu ana nyumba 70. Ana magari 19, anakula rushwa. Hawezi kumtibia mgonjwa mpaka ampe rushwa. Rushwa za aina nyingi tu. Lakini anaenda anajifurahisha katika udhalimu wakati wao anaenda na makanisani. Na kweli anaijua. Sasa unaona hilo kundi Mungu anasema ili kundi nitalisukumiza kwenye upotevu na waweze kupotelea kwenye makanisa ya uongo. Ukisikia neno kwenye Biblia, bora uliamini. Ningekuwa nalisema mwenyewe kwa kujenga hoja binafsi ungesema yule jamaa labda anadanganya. Lakini ukisikia nimekusomea kwenye Biblia na nimekufafanulia mstari kwa mstari, wewe amini hivyo. Amina. Mungu aweza akatuhukumu kwa vitu ambavyo hatukuamua kufanya vibaya. Mungu ni mwenye rehema sana. Ana rehema nyingi sana. Biblia inasema Bwana kama ungehesabu makosa yetu. Kwa mfano kuna makosa mengine ambayo tunayafanya. Unaweza kupita mtu bila hata kumsalimia. Unafikiri Mungu atakuhukumu kwa sababu hiyo? Yamkini ungemsalimia hata asinge kujibu. Lakini kama unaweza kumsalimia msalimie. Kuna watu wengine hawasalimiani kwa sababu wakisalimiwa hawajibu. Na inachosha. Je, ni jambo linampendeza Mungu alimpendeza, lakini Mungu haweza kupeleka katika upotevu kwa kosa kama hili. Hata siku moja. Kwa sababu hujamuumiza mtu moja kwa moja. Mungu anaangalia pia na uzito wa makosa. Lakini inapokuja kwa wokovu, Mungu haangalii uzito wa makosa, anaangalia imani yetu katika Yesu Kristo. Sasa tusome tufunge hoja hii kwa mstari wa kwenye kitabu cha Mithali, turudi kwenye Mithali mlango wa 10 na no, nimesema mlango wa 28.
Mlango wa 28 mstari wa 9 ni mstari mzito kidogo. Na naomba ifike sehemu mtu akisoma neno la Mungu asianze kuomba samahani. Kwa sababu neno la Mungu likishasema yule aliyesoma sio yeye, ni Mungu mwenyewe. Unajua wakati mwingine unaweza hata ukataa kusoma neno ukaliogopa ukabidi uanze kuomba msamaha. Lakini naomba nisome samahani. Nilisome kama lilivyo. Mstari wa 9 anasema hivi. Yeye aligeuzaye sikio lake asiisikie sheria ya Bwana kimsingi, hata sala yake ni chukizo. Ndio maneno hayo. Sasa tukitaka tumwombe Mungu atusikie, tusigeuze masikio. Tukisikia neno la Mungu tuseme Mungu umesema. Kweli. Kweli nilikuwa nafanya hiki lakini kitu Mungu umesema hakikupendezi nimejua. Kweli nageuza na sigeuzi sikio langu nasikia. Alafu nenda kamwombe uone kama atakujibu. Umepungukiwa, unafanya kazi yako, unafanya biashara zako, una mipango mwaka. Tuko tunageuka mwaka kutoka 2020 kuingia mwaka 2021. Kwenye kugeuka kwa mwaka huo kuna mambo mengi sana. Mwishoni mwa mwaka unakuta watu wanasafiri wanapata matatizo. Mwaka okay. Sijaiona kwenye Biblia kwamba mwishoni mwa mwaka kuna kitu fulani, lakini vitu tunavyoviona kwa macho wakati mwingine lazima navyo tuviangalie. Kwa hiyo ni lazima tunavyo, na pia tuna watoto wetu hawa. Kwa mfano kama hujawahi kusikia mahubiri kama haya ya kweli, kweli nauma. Muda wote kweli nauma. Hata kama wewe hayakufai, wewe huo unakuja hapa kwa ajili ya huyu mdogo. Kwa sababu huyu bado ni mtakatifu huyu. Bado hajadanganyika na dunia. Kwa hiyo wakati mwingine tusifanye kitu kwa ajili yetu. Tufanye kwa ajili ya watoto wetu. Kama kuna kitu kilinishinda kukifanya, kama sikuishi maisha ya kumcha Mungu miaka labda 40 ya maisha yangu na zaidi, basi nikibahatika mwanangu akamcha Mungu tokea utotoni mwake, ni bora sana. Kwa sababu kwanza muda unavyopita ndivyo dunia inavyoendelea kuharibika zaidi. Na kuhakikishia kama tulitembea mbali na Mungu kiwango fulani, watoto wetu tusipoweka karibu na Mungu wataenda mbali zaidi, yani wanaenda mbele zaidi. Ni kama Daudi alienda, Mungu alikuwa amesema kwamba ndoa anayetambua Mungu ni mume mmoja mke mmoja. Daudi ni mfalme akaenda akaoa wake wengi. Walifika kama 7 8. Unajua mwanae Solomon alifanyaje? Alienda mbele zaidi wakafika 1000. Yaani ukiona kuna kitu unakifanya, mtoto wako atakizidisha zaidi. Ndivyo ilivyo. Yaani kila yani kuna faida, yani kama mtu unapofanya biashara lazima kuna pasenti kanaongezeka. Kila mwaka kuna pasenti inaongezeka. Inaongezeka kwa mtoto wako. Sasa ni vizuri kama kuna kitu kinatupa shida kwenye maisha yetu, tuwahi watoto wetu tuwalete katika kweli. Na wote ni mashahidi, watoto wengine wamekuja hapa walikuwa watukutu sana lakini tunaona watoto wamekuwa wacha Mungu kweli kweli. Wamekuwa wataratibu. Wana hekima ya Mungu. Kwa hiyo tusifanye vitu wakati mwingine kwa ajili yetu, tufanye kwa ajili ya watoto wetu. Amina. Kwa hiyo Biblia inasema mlango wa 28 mstari wa 9 anasema yeye aligeuza sikio lake asisikie sheria. Yaani Mungu anasema hutaki. Leo hii kuna watu wamejigeuzia, hawana, wameamua kuacha kusoma Biblia, ana kitabu kinaitwa Misali ya Waumini. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya, okay, ni nukuu katika Mathayo. Mathayo 15 mstari wa 8 na wa 9. Anasema hivi, watu hawa huniabudu kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali nami, wakifundisha mafundisho ya wanadamu yaliyotengenezwa na wanadamu. Mwanadamu anaenda na kutengenezea kitu anakuambia hiki ndio chenyewe. Anachukua rozari, haimo kwenye Biblia, anakuvalisha. Haiko kwenye Biblia. Tuende katika Mathayo. Tuende katika Mathayo mlango ule wa, bado kuna hoja mbili, kwa hiyo nina kauhuru fulani ka kuhubiri mapana zaidi ya hapo nilipokuwa nahubiri. Tuende katika Mathayo 15. Alikuwa anainukuu Isaya mlango wa 29, lakini tuisome katika Agano Jipya inaeleweka zaidi. Mathayo mlango ule wa 15. Anasema hivi mstari wa 8. Yesu anasema kwa kinywa chake. Kimsingi alikuwa anasema hivi. Mstari wa 7 anasema enyi wanafiki. Unasikia wewe ni Yesu. Jamani tuwe tayari kuitwa wanafiki na Kristo. Kristo atuite kondoo wake. Anaita atuite kundi dogo.
Asituite wanafiki. Hawa watu walikuwa ni watu wabaya. Enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Mtu anaenda na kusomea kitabu kinaitwa Mistari ya Waumini. Hakikutoka kwa Mungu, kimetengenezwa hakina hata miaka 100. Hakikuandikwa na Musa wala hakiandikwa na kimeandikwa na mwanadamu. Hana Biblia, anasoma hicho. Kwa nini tusiseme? Kama Kristo alisema, kwa nini tusiseme sisi? Anasema wananiabudu bure. Kwanza hao watu wanapoabudu wanakuwa naabudu bure. Amina. Ama neno ni makali sana. Niambie nipunguze joto. Kimsingi ni kujitakasa. Mungu, ngoja nikwambie formula ya Mungu. Formula ya Mungu ni moja. Anasema ninapenda unipe sikio lako. Haangalii huko mtakatifu kiasi gani, anaangalia nikiwa. Anasema katika Yeremia mlango wa 7 mstari wa 22 anasema hivi: watu hawa sikuwaagiza waniletee sadaka. Sikuwaagiza wanifanyie vyote hivi. Waniimbie, niliwaambia watege sikio lao, niwaambie wasikie. Hicho ndicho nilichokuwa nimewaagiza tangia mwanzo. Mungu anataka akisema kwenye mstari wake kama hivi tunavyoona neno la Mungu, uwe tayari kusikia tu. Kwanza na kusikia. Ndicho anachotaka. Kwa hiyo tulikuwa tunajadili ile hoja japo tumeenda mbali kidogo nayo, lakini ni hoja moja kwamba Mungu ana tabia ya kuwasikia watu wanaomsikia na yeye, wanaosikia sheria yake. Ndio sababu anasema mtu akigeuza sikio asitaki kusikia sheria ya Mungu, kusikia neno la Mungu, Biblia inasema sala yake inamchukiza Mungu badala yake. Yaani badala ya kuomba una nani? Je, kwani ningitoka hapa nikawaambia hapana hapana Mungu anawasikia wote, nitakuwa nimewadanganya, nitakuwa nimewafaidia nini? Lakini atatoka makanisa makubwa makubwa haya unasikia wamekaa watu 1000, anakuja anawaambia watu wote Mungu anawapenda na nini? Hawezi akawasomea maneno kama haya. Je, watu wanaopotea ni wengi au ni wachache? Wanaopotea ndio wengi. Kwa hiyo ukisikia mtu hatumii neno la Mungu, ametunga kitabu chake, amewatengenezea marozari, amefanya nini, hasome neno la Mungu na halifafanui afanye nini, na wamekaa 1000 2000, ni kipimo cha kupotea hicho. Kipimo cha kupotea. Amina. Kwa hiyo lazima tu. Kwa hiyo maneno kama haya naomba yasikutie hofu. Hapana, Mungu hapendi watu wenye hofu vile vile. Biblia inasema mwenye muovu anakimbia hata asipofukuzwa na mtu. Tusiogope. Tuwe tayari tu kusikia maneno ya Mungu na tuyapende. Mungu anasema katika kitabu cha Isaya mlango wa mwisho, mlango wa 66 mstari wa pili anasema hivi. Anasema mimi mtu nitakayemwangalia ni huyu. Sio mtakatifu asiyetenda dhambi. Angekuwa anaangalia asiyetenda dhambi nisingesimama hapa. Anasema nitamwangalia yule mtu atakayelisikia neno langu na kutetemeka anapolisikia. Yaani anasema kumbe Mungu anasema hivi. Hii ni kweli. Yaani anakuwa na hofu. Hata mimi ukiwa na mtoto unamwambia, unaona mtoto unamwambia neno, unaona mtoto anakuangalia hivi. Hana, yani hasikii, hatetemeki tetemeki. Lakini mtoto anaenda akosea, anakuambia baba nimekosea nisamee na nini. Hata kumchapa unaweza usimchape. Kwa sababu tayari unamuona ametambua kosa lake. Mungu anatafuta mtu anayesikia sauti yake. Anayetetemeka akisikia neno lake na akalikubali. Sio unatetemeka afu unatoka pale anasema nilikuwa natania bana. Mimi nilifanya tu ili kusudi mshua aweze kulizika tu. Lakini anaendelea na mambo yake ya uongo. Mungu anaangalia mpaka ndani tofauti na mwanadamu. Sasa tumeona hiyo hoja ya pili. Hoja ya tatu tuna ni mbili za mwisho. Nilikuwa nazo nyingi lakini nikaona nibakize tu nne. Hoja ya tatu na ni sio ndefu sana. Ni inasema tunaona kiburi cha watu wa dini, kiburi cha Mafarisayo. Kiburi cha Mafarisayo. Hemu tusome katika turudi katika mlango wa 9 wa Yohana mstari ule wa 34 anasema hivi: wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu nawe unatufundisha sisi? Wakamtoa nje. Hawa watu, na hii hoja itashikana na inayofuata, ina hoja za mwisho mwisho.
Hawa watu hawa, hem tuangalie hili eneo hili ni hili linatuangalia wote, hata mimi naye sema. Hawa watu ni watu wa dini, ni Mafarisayo. Yesu amemponya mtu, wako wanapinga pinga, wanajaribu kama ikiwezekana wafute ushahidi. Halafu yuko anawaambia maneno moja hapa leo anasema Mungu hasikii wenye dhambi. Sasa hawakupendezwa na hilo neno kwa sababu waliguswa mioyo. Wakaanza kumshutumu, wanasemaje? Wanaonyesha haki yao ambayo wao hawana. Wewe ulizaliwa katika dhambi tupu. Ni nani ambaye hakuzaliwa katika dhambi? Mwanadamu yeyote yule anapopewa mwili huu, huu ni mwili wa dhambi. Tangu tupokee ile hali ya dhambi kutoka katika ubinadamu, katika Adamu, wote tumezaliwa katika dhambi. Tunafutiwa dhambi zetu pale tu tunapo lisikia neno, kumwamini Yesu Kristo na kuzaliwa upya. Anasema amini amini nawaambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Sasa hawa hawajamwamini Yesu Kristo, hawajazaliwa mara ya pili, lakini wanamshutumu kwamba yeye ndio mwenye dhambi. Na hii ndio sasa hii tujifunze, kwanza kabla sijakwambia wewe najiambia mimi. Na nataka hili neno linitengeneze kila kukicha. Kila kukicha kabla sijamuona mwingine kama ana makosa kuliko mimi, nianze kwanza niangalie ya kwangu. Tusome katika kitabu cha Luka mlango, na tutaangalia tabia za hao watu wa namna hii. Kwanza wana tabia nyingine ni yani kama unaweza ukaona mtu anaumwa, ukaona ana joto. Dalili ya joto ni dalili ya magonjwa mengi. Lakini ukatoka ukaangalia na dalili nyingine. Kuna dalili zinakuwa zimeambatana na dalili kuu. Hizo ndo unazitumia. Tutaangalia hawa watu wana kiburi fulani, na ni tatizo kwa sababu Kristo anakuja kuwashutumu mbele kidogo. Na tunajiuliza je, na sisi tunaweza kuangia katika hilo kundi? Je, ndio au hapana? Lakini tuangalie dalili nyingine ambazo walikuwa nazo ambazo yamkini mimi na wewe hatuna, ambazo zinawatia katika hatari. Lakini je, ni watu gani? Wapo mpaka leo. Ni watu wa dini. Watu wa dini ni watu wanaojihesabia haki. Tuangalie. Wanajihesabia haki na hata Kristo mwenyewe hawana. Hem tuangalie tabia za hao watu tuone kwamba je, mimi nimo na wewe umo na wengine wamo. Tuangalie. Mlango wa 18 kitabu cha nenda kushoto. Kama ulikuwa kwenye Yohana nenda kushoto. Mlango wa 18 tusome mstari wa 11. Wa Luka, samahani. Luka 18 Luka 18 11. Anasema hivi. Luka 18 11. Anasema tuanzie 9, ni kisa kirefu kidogo lakini na muda unaenda. Anasema akawaambia mfano huu mfano huu wa watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda hekaluni kusali, mmoja Farisayo. Unaona hili kundi lile la wale watu tulikuwa tunasema. Tutaona Farisayo ni nani. Wa pili ni mtoza ushuru. Huyu ni mtoza ushuru. Huyu Farisayo anaishi kanisani, anajua kweli. Anajua kweli huyu ni mtu wa kanisa huyu. Kimsingi ni mhubiri, ni Mkristo anayejua kweli kabisa. Huyu mtoza ushuru kimsingi anashinda kwenye shughuli zake, hajasikia habari za Mungu. Hajaguswa na mkono wa Mungu. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, "E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote." Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifua akisema, "E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi." Na anasema anakuambia huyu wa pili, mtoza ushuru ambaye hajawahi kukanyaga hata kanisani, ameondoka akiwa amesamehewa kuliko huyu ambaye anatoa zaka zake. Leo hii watu wanaenda kwa Mungu wanatafuta utakatifu kwa zaka zao. Wanaenda kwa kufunga, anasema tunatangaza mfungo wa siku 3 mfululizo. Hajawahi kusikia sauti ya Mungu. Hataki kusikia neno la Mungu. Mwambie habari za Isaya uone kama hamfikishani mbali. Lakini tunafunga siku 7 kavu. Alafu wanakudanganya hata kufunga wafungi. Wanakudanganya, wanakuambia tu tunapiga 42. Wanamzidi hata Yesu. Yesu alifunga 40. Sasa maana yake ni nini? Ngoja nifafanue kidogo ili sehemu kwa sababu ni ngumu kidogo. Inaweza kutuhukumu bila sababu. Naomba isikuhukumu wala isinihukumu. Hawa naongelea watu ambao Wako katika kundi la kupenda kuwa wameshaijua kweli, hawana, yani wanajua kweli ya Mungu, wanakaa kanisani, ni watu wa kanisa, ila hawataki kugeuka. Hawataki kusikia kweli ya Mungu, wanataka kuhesabu matendo yao mazuri kama sadaka, nyimbo, huduma na nini na kupeleka injili na kufufua watu kama ndo vigezo vya utakatifu wao. Mungu anasema hapana. Mimi nataka mtu anayesikia sauti yangu. Na kuanza kuchukua hatua pole pole, pole pole. Tunaweza kukaa humo muda mrefu sana. Naomba hii hoja labda nifungie hapa. Sijui labda kuna hoja, kuna mstari mmoja nitasoma tu. Lakini pamoja na hayo naomba niseme kitu kingine. Mbele za Mungu tuna jukumu la kuwa wakamilifu. Unajua pia huu mstari watu wanaupenda pia wa mtoza ushuru ambaye alikuwa Mungu anamsamehe samehe ni mdhambi, alafu hao watu wa kanisa huko nako Mungu nako anakuangalia. Hataki tu huyu mtoza ushuru sio kusema kwa mfano akifa katika dhambi zake ataenda motoni. Hata kama alisamehewa siku hiyo. Kwa sababu hajamwamini Yesu Kristo. Pamoja na hayo Mungu anatutaka tukamilike. Biblia inasema iweni watakatifu kama baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Kwa hiyo hawezi akatuambia tu watoza ushuru kama mtoza ushuru hapa tuambie tu watakatifu. Lazima ana ujumbe mmoja. Ujumbe mmoja ni kwamba tulikuwa watoza ushuru kama Mathayo, halafu tukatoka tukamfuata Kristo, tukawa mtume, tukaandika Injili ya Mathayo sura 28, watu wakapona. Mungu anataka watu ambao wanatembea, wanamwambata Kristo, wanabadilika kila kukicha. Kwa mfano huyu mtoza ushuru angeendelea kuwa mtoza ushuru miaka 10 ijayo, asingesamehewa bado. Mungu anataka ukisamehewa leo, kesho uache usogee mbele zaidi. Ndo maana yake. Tumalizie haka ka hoja ni kadogo lakini okay sio hoja ndogo ni kubwa. Hakuna dogo katika neno la Mungu. Twende katika kitabu cha Zaburi. Tusome mstari wa 19. Tujifunze neno la Mungu vya kutosha. Hivi kwa mfano ukijua nyimbo zote anazoziimba Diamond, ukajua nyimbo zote sijui za nani na nani, alafu sijue neno la Mungu umefaidiwa nini sasa? Zaburi ya 19 tusome mstari wa 21 mpaka 23 anasema hivi. Zaburi ya 19 21 23. Tunapoendelea kumsikiliza Mungu ananena na kukua katika kicho na katika haki za Mungu mbele ya Mungu, tunatakiwa pia tutoke kuwa watoza ushuru tuwe wenye haki mbele za Mungu. Anasema katika Zaburi ya 19 mstari wa 21 Biblia inasema hivi. Nimesema 19. Mstari Zaburi tusome mstari anasema yani uangalie mstari nafikiri kwa sijaandaa vizuri. Mungu anatutaka tuwe watakatifu. Okay, tusome Zaburi ya 18. Tuko ya 19, tusome ya 18. Nafikiri sikuwa nimeweka vizuri. Ya 18 anasema kuanzia mstari ule wa 17 anasema hivi. Anasema ni Daudi anaongea katika roho. Anasema akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu na wale walionichukia. Huyu ni mtu ambaye Mungu amemuia radhi, anamuokoa. Leo tuna maadui wengi. Tunaomba Mungu atuokoe na maadui. Mstari wa 18 anasema walinikabili siku ya msiba wangu lakini Bwana alikuwa tegemeo langu. Akanitoa akanipeleka palipo nafasi, aliniponya kwa kuwa alipendezwa nami. Anaendelea mstari wa 20 na mstari wa 20 anasema hivi, Bwana alinitendea sawasawa na haki yangu. Unaona kwamba Daudi anajinadi kwamba alikuwa mwenye haki mbele za Mungu. Bwana alinitendea sawasawa. Je, mimi na wewe tuna uwezo wa kusema Bwana ametutendea sawasawa na haki yetu? Anasema mstari wa 20, Sawa sawa na usafi wa mikono yangu alinilipa. Daudi, tunatakiwa tufike sehemu fulani tumwambie Mungu, naomba unitendee mema haya kwa sababu niko msafi mbele yako. Je, tutaenda kujisifu mbele za watu? Hapana. Biblia inasema katika kitabu cha katika Wagalatia mlango wa 6, sitaenda huko. Nilikuwa nimeuandaa lakini sitaenda huko. Anasema tunatakiwa tufike sehemu mbele ya Mungu. Ezekia alitakiwa, mfalme Ezekia alitakiwa afe. Mungu anasema sasa Ezekia nenda kaandae mambo yako, wewe ni mfalme ukaweke mfalme mpya ambaye atachukua nafasi yako, mtoto wako na nini na nini, ujiandae sasa ufe. Ezekia akasema Bwana, unakumbuka mambo niliyokutendea? Nilivyoingia katika mamlaka nilirudisha Pasaka, walifanya Pasaka, wakaleta utakatifu, wakaondoa vitu vichafu, wakafungua kanisa ilikuwa shafungwa. Watu walikuwa wanaabudu miungu nyumbani mwao. Mungu akasema kweli Ezekia nimekumbuka. Na sio kwamba alikuwa amesahau, Mungu anakuwa anasubiri tumkumbushe, tumwambie maombi yetu. Anasema ombeni, pigeni, bibisheni hodi mtafunguliwa. Ombeni mtapata. Mpaka sasa hamjaniomba chochote. Ezekia akasema sasa na kukumbusha matendo yangu, usafi wa mioyo yangu. Nilikuwa mtakatifu mbele zako. Mungu akasema kweli Ezekia uko sawa. Sasa nakuongezea miaka. Akampa miaka mingine 15. Sasa kama alikuwa labda na miaka 80 akakupa 15 unafikisha 95, maana umeshazeeka vya kutosha. Unatafuta nini? Kwa hiyo akamwongezea muda mrefu, Ezekia akaendelea kutawala. Maana yake ni nini? Mungu anatutaka mstari wa 20 Zaburi anasema hivi, Bwana alinitendea sawa sawa na haki yangu. Huyu mtu yuko radhi kusema mbele ya Mungu kwamba mimi ni mwenye haki. Sawa sawa na usafi wangu. Leo hii watu wanapenda kwenda kwa Mungu wasema mimi Mungu ni mchafu, ni sio msafi. Sasa kama sio msafi basi hakupi chochote. Lazima umuonyeshe usafi wako, mwambie Mungu nilikuwa mzinzi nimeacha uzinzi. Mimi nilikuwa mlevi nikaacha ulevi. Naomba sasa unitendee. Mungu anasema kweli nina taarifa. Mimi ni msafi mbele yako, situkani watu. Hey, Daudi anasema mstari wa 21, maana nimezishika njia za Bwana wala sikumwasi Mungu wangu. Huyu mtu anajisifu. Anajisifu mimi sijamwasi Mungu, niko safi. Sasa ikitokea hapo ukajisifu watu watakucheka, lakini wakati mwingine tunatakiwa tujisifu japo kidogo. Biblia inasema hata kidogo. Sio kwamba tunajisifu Mungu mimi ni mdhambi, muda wote nitendeni dhambi. Mungu anasema lakini nataka utoke kwenye dhambi zako sasa. Kwa hiyo tunaangalia kote kote upande. Hem tufunge kwa hoja hii. Hii hoja na nitakuja kuihubiri kama somo la kujitegemea. Kwa hiyo tumeigusa tu kidogo. Hoja ya mwisho kabisa na tutumia dakika si zaidi hazitafika 10. Ni hoja ya mwisho kabisa kwenye turudi katika kitabu cha Yohana mlango wa 9 ule tulikuwa tunausoma. Tuufunge. Wiki ijayo tutakuwa kwenye mlango wa 10. Mlango wa 10 nimepiga mahesabu tutakaa mle kama wiki mbili tu. Hatutaenda sana. Yohana mlango wa 9 tufunge. Hoja ya mwisho ya mlango wa 9, hoja ya mwisho na ni hoja ya 9 kwenye mahesabu yangu. Tumepata hoja 9 kwenye mlango wa 9. Hoja ya mwisho na zote zinatufaa. Ni mafundisho makubwa katika maisha yetu, inatakiwa tutakase, ni sabuni, ni manukato. Mlango wa 9 mstari wa 39 na mpaka 41, hoja inayopatikana pale ni makusudi ya Yesu kuja ulimwenguni. Kwa nini Kristo alikuja duniani? Alikuja makusudi mengi kwa kweli, hana kusudi moja. Makusudi makubwa ya Kristo anasema alikuja ili kusudi aweze kuziseta kazi za shetani. Aweze kuwageuza watu kutoka katika giza na kuweka katika nuru ya ufalme wa mbinguni. Hiyo ndio makusudi makuu ya Yesu. Lakini katikati ya makusudi makubwa kuna specific objectives, kuna malengo madogo madogo. Lengo mojawapo analisema hapa kwenye mlango wa 9 ni kwamba tulisome alafu tupate ile hoja. Anasema hivi. Tuanzie mstari wa 39. Nimeruka mistari michache. Nilikuwa una hoja ya wokovu lakini naomba niache. Twende 39. Nasema hivi. Yesu akasema. Okay, tuanzie 35 lakini sitahubiri pale. Anasema Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje yule mtu, yule aliyekuwa kipofu na akaponywa. Naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu, huyo mtu ndo akajibu, akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini? Kwa sababu mtu alikuwa hajawahi hata kumuona Yesu, alikuwa kipofu muda wote. Kwa hiyo ndo ilikuwa mara ya kwanza anaanza kuona dunia. Sasa hajui habari. Yesu akamwambia, umemwona huyo mwana wa Mungu, yani umemwona naye anayesema nawe ndiye, yani huyu mnayeongea naye ambaye ndo mimi, ndiyo mwana wa Mungu.
Akajifunua kwake waziwazi. Mstari wa 39 huyu mtu anaokoka. 38 akasema, naamini Bwana. Ukisikia mtu amemwamini Kristo maana yake ndio wokovu. Kuamini ndio kuokoka. Jambo dogo tu hivyo. Naamini Bwana, akamsujudia. Mstari wa 39 nilikuwa nataka sasa niweke msisitizo. Anasema hivi. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu. Unaona? Ili ukisikia mtu ametumia neno ili ujue ni kama ndo makusudi yenyewe. Nimefanya hiki ili kiwe hiki. Ili anasema hivi, ili wao wasioona waone, nao wanaoona wawe vipofu. Kulingana na Yesu amekuja kufanya nini? Kuwabadilishanisha watu. Wale wanaoona anataka wawe vipofu. Maki ndio amesema mwenyewe. Kwani mimi ndio nimesema hapa? Nimesoma maandiko ya Yesu ndo anasema kwa kinywa chake. Anasema hivi, ngoja nirudie. 39. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu. Kwa hiyo ni aina fulani ya hukumu. Maana yake ni kugeuza watu. Ili makusudi yake sasa, ili wao wasioona waone. Ndio anasema, nao wanaoona wawe vipofu. Kwa hiyo kuna watu ambao Yesu alikuja kuwapofusha. Na kuna watu ambao Yesu alikuja kuwafanya waone. Sasa tutafute ni kundi lipi zuri? Hili ambalo lilikuwa halioni halafu likaona, au hili ambalo lilikuwa linaona likawa kipofu? Ni kundi lipi tuombe tuingie?
Hili lilikuwa halioni.
Hili ambalo lilikuwa halioni likaanza kuona. Sasa tuwaone haya makundi mawili. Kwa sababu ukiona mtu anakuambia ndio kimenileta hapa na ni mtu muhimu, lazima uchukue muda ulielewe na uliishi. Sio kitu cha kuchezea. Sasa tuangalie ni haya makundi mawili ambayo yanabadilishwa. Hili lilikuwa halioni linaona, hili lilikuwa kipofu, huyu alikuwa anaona anakuwa kipofu. Ni lipi ili kusudi tuliepuke? Hem, tuendelee mstari wa 40. Anasema baadhi ya Mafarisayo, anafafanua, waliokuwapo pamoja naye wakasikia hayo wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu? Kuna Mafarisayo. Mafarisayo ni watu gani? Mfarisayo ni mtu mnafiki. Biblia inasema Farisayo tabia ya kwanza alikuwa mnafiki. Ole wenu Mafarisayo wanafiki. Tabia ya pili ya Mafarisayo, Biblia inasema alikuwa ni wapenda fedha. Nani anajua kwamba alikuwa wapenda fedha? Hem, tuende katika Luka mlango wa 16 mstari wa 15 tusikie tabia ya Mafarisayo. Mlango wa 16 wa Luka, hii imeingia by the way, sikuwa nimeipanga. Lakini ni tabia mbaya mbaya hizi. Anasema hivi. Mstari wa 14 anasema, Luka 16:14 anasema hivi. Basi Mafarisayo ambao wenyewe ni wapenda fedha waliyasikia hayo yote wakamdhihaki. Wakahamaki. Hii ni tabia sio nzuri. Kwa sababu tunaona tabia zao ni wanafiki. Lakini tabia ya Mafarisayo wakubwa sio kupenda fedha. Hiyo ni nyongeza. Tabia yao kubwa walikuwa ni watu ambao wanasikia kweli na kuipinga. Walikuwa ni watu ambao hawataki kuponywa na Kristo. Leo hii kuna watu wanataka kwenda makanisani wafanye vyovyote vile, watoe sadaka, wachaguliwe hata wawe viongozi, anaweza kama mpaka mzee wa kanisa, lakini hataki kusikia kweli, hataki kuponywa na Kristo. Hataki kusikia sauti ya Mungu. Hiyo sasa hiyo tuwe makini nayo kidogo. Ni nani ambaye anahisi kwamba haya ni mambo muhimu kujifunza? Na mambo ni muhimu sana jamani, si ndio? Mambo muhimu sana. Na haya tu Kristo anaweza kukuhukumu kama unampenda. Kristo anaweza kukuhukumu kama unapenda kusikia kweli yake hata siku moja. Hata siku moja. Kristo anasema mimi sikuja kwa ajili ya hukumu ya namna hiyo. Sasa tunaona hii tabia hawa watu wenyewe wanajishtukia. Wanaanza kusemaje? Je, sisi nasi tu vipofu? Kwa sababu alisikia anaongea, walisikia anaongea kwamba kuna vipofu watakuwa kuna watu hawaoni vipofu alafu watafumbuliwa kama huyu. Kwa sababu hapa kuna makundi mawili. Kuna mtu alikuwa kipofu akafunguliwa na Kristo. Kuna watu ambao walikuwa wanaona ni Mafarisayo lakini wameshindana na Kristo. Sasa alipotoa mifano ya watu wawili, ilibidi watake haki, wajihakikishe kwamba je, tuko kwenye hili kundi la pili? Ikaonekana kweli wamo humo. Tuendelee na huu mstari unaofuata utatufafanua. Mstari wa 41 unasema hivi. Yesu akawaambia, Kama mngekuwa vipofu, kama mngekuwa lile kundi la kwanza ambalo nimekuja kwa ajili watoke kuwa vipofu waone, sasa hamko humo. Anasema kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi. Mungu anasema kama sisi ni vipofu, hatujui kweli ya Mungu, hatuna dhambi. Ndio maana yake. Hatuna dhambi. Kwa sababu tu ni vipofu hatujui. Kipofu ni mtu ambaye hajui chochote, haoni. Anaendelea. Lakini sasa mwasema twaona, tunajua neno la Mungu, mnadhani mnajua, lakini hamna Kristo. Kwa sababu alishamkataa. Mnasema twaona, basi dhambi yenu inakaa, hamponi. Kuna watu ambao ndio hili kuna balo lilikuwa linaona alafu linabadilika inakuwa kipofu, ndio hilo kundi la. Nani akasema kwamba hili neno la Kristo lilikuwa gumu? Kwa sababu ni la Kristo, sio letu. Tumelisoma, tumefanya kulisoma. Kwa hiyo hoja inayopatikana hapa na ambayo tutafunga nayo, tumemalizana nayo kwa sehemu kubwa ni watu ambao kundi la Mafarisayo ni watu gani? Ni watu ambao kwanza wako kanisani muda mrefu. Hawajawahi kuacha kwenda kanisani. Anaweza kaa anaenda juma kwa mwezi anaenda. Kuna mtu mwingine unaweza kukuta Jumapili anaenda leo, wiki nyingine anaamua leo siendi tu bila sababu. Lakini haimzuii kujua kwamba kweli ipo. Anakuwa anajua jua. Lakini hataki kukua, hataki kumfuata Kristo. Hilo ni kundi la watu wanaenda kuwa vipofu. Hilo ni kundi ambalo la watu wanaokwenda kuwa vipofu. Na tumalizie hizi hoja ndogo kwa kusoma mistari miwili ya kufungia. Tuende katika Yohana 8:24. Yohana 8:24 Biblia inasema. Yohana 8 anasema hivi. Yohana 8:24 anasema, kwa hiyo na aliwaambia, alikuwa anaongea na watu hao watu wa kanisani hapo. Kwa hiyo na aliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Hawa watu walikuwa wamemkubali Kristo. Wayahudi wanamkubali Kristo walioko Israeli. Walishawahi kumkubali? Hawajawahi. Sasa kulingana na Kristo anasema mtakufa na dhambi zenu, na huko ametoka kusema dhambi yenu inakaa, yani hamponi. Sasa ndo sehemu nyingine ni kama anaisisitiza, anasema mtakufa katika dhambi zenu pale msiponiamini mimi. Leo hii kuna makanisa ya dunia nzima yanajiungamanisha na taifa la Israeli kwenda kujifunza hata ibada zao na kuanza wanasali wakiwa wanagonga gonga ukuta hivi. Wanagonga gonga ukuta. Siku hizi ukienda kwenye makanisa ya kirokole unakuta watu wanasali wanagonga gonga ukuta. Hamjawahi kuwaona? Wanaiga wa Israeli waliomkataa Kristo ambao dhambi yao inakaa. Wanatakiwa hao watu tukienda Israeli, ukinipa nafasi kwenda Israeli nitaenda, lakini nitaenda kuambia habari za Kristo hata kama hawatasikia. Mungu alimtuma Ezekiel na Yeremia, anasema nendeni ukaambie na nyumba ya Yuda. Niambie na wana wa Israeli. Lakini ni nyumba ya uasi, hawatakusikia, lakini nenda tu kaseme hivyo hivyo. Lakini tukipata nafasi ya kwenda Israeli, hatutaenda kujifunza ibada zao. Hatutaenda kujifunza sijui agano la Musa ambalo tumeona hata Musa haamini. Tutaenda kuwafundisha habari za Yesu Kristo. Na wapo watakao kubali. Paulo alikubali akampokea Kristo. Petro alikubali akampokea. Na actually waanzilishi wa dini wa mwanzo kabisa walikuwa ni Wayahudi, lakini je, ni wengi ni wachache? Walikuwa kuhesabu kwa vidole, walikuwa 12 wakaongezeka wakafika labda 120, hawakuwa wengi. Taifa kama taifa lilimkataa. Mpaka leo mtu akitaka kuwa Mwisraeli, kuwa raia wa Israeli, lazima apitishwe hatua ya kulikana jina la Yesu Kristo. Anasema yule sio Masihi wetu. Wanamsubiri Masihi wao ambaye ni mpinga Kristo. Sasa tusiungamanishe nao. Sana sana tuwaombee wampokee Kristo, sio tujifunze ibada zao. Basi tutakuwa tuhubiri tufunge kwa hoja moja. Twende Luka, tusome Luka 4:18. Nilikuwa nafikiri tumefunga lakini tusome mstari mmoja. Luka 4:18 anasema hivi. Luka 4:18 anasema hivi. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Kulingana na Yesu alikuja kuhubiri habari njema au habari mbaya? Okay, alituma kuwahubiri watu gani? Watu wote au baadhi ya watu? Lakini kulingana na yeye anasema kwa amenituma amenitia mafuta kuwahubiri maskini. Kwani watu wote ni maskini duniani? Sasa lakini hajasema nimetiwa mafuta kuwahubiri watu injili. Amesema nimetuma niwahubiri maskini. Nenda kafanya uchunguzi uangalie maana hili neno. Sio wote, angesema nimetuma kuihubiri dunia nzima tungesema. Angesema nimetuma kuwahubiri wote si wa namna gani? Hapana, anasema mimi nimetuma kuwahubiri maskini habari njema. Hebu niulize, kati ya huyu mtu aliyekuwa kipofu, aliyepona akamwamini Kristo na akapona pia na upofu wake, na hawa Mafarisayo, watu wa kanisani, watu waliokuwa wanakula sadaka za watu na wanashiba, ni nani alikuwa maskini katika hao wawili? Kipofu alikuwa maskini. Ndio sababu amehubiriwa. Kwa sababu ujumbe wa Kristo unatimia kwa sababu alitumwa kumhubiri maskini na maskini akahubiriwa akapona. Wale ambao hawakuwa maskini hawakupona. Dhambi zao inakaa. Okay, unaweza kusema sasa ina maana matajiri wote hawatahubiriwa? Hapana. Sicho nilichosema, lakini ni nenda kasoma Biblia ukaielewe yote. Siku nyingine nitahubiri maana ya pili. Lakini kwa leo ninasema Kristo anasema ametuma kuwahubiria sio watu wote bali ni kuwahubiria maskini. Biblia inasema heri walio maskini wa moyo kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao. Kwani alisema heri watu wote kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao? Hapana, hem twende katika Mathayo. Unajua wakati mwingine lazima tusimalize kwa vile muda umeisha, lakini heri mlango wa 5 Mathayo mstari wa 3 anasema heri walio maskini wa roho maana ufalme wa mbinguni ni wao. Anaanza anafafanua maskini wa roho ni nini? Maskini ni mtu ambaye hajatosheka, ana upungufu. Rohoni mwake anamtafuta Kristo. Hawa watu walikuwa hawana shida na Kristo. Leo hii watu wanaenda makanisani kwenda kuonyesha utajiri wao na kuonyesha, anakuambia mimi nina viwanja elfu ngapi? Mimi kwanza sikutegemei kwa chochote. Alafu anakuambia lete sadaka. Hamjawahi kuwasikia? Hey, lakini huyo mtu sio maskini, hamuhitaji Kristo, hana upungufu. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Ni tunaondoka ni kama na homework au kazi ya kufanyia, tujue maana ya je, tujipime. Naomba uwe maskini wa roho. Sina maana uwe, hapana, nakuombea uwe tajiri wa vitu, nakuombea kwa Kristo. Ila uwe maskini wa roho. Maskini wa roho ni mtu ambaye kila siku akisikia neno la Mungu anasema hilo bado sijashiba, niongezee. Yaani ana uroho wa neno la Mungu. Ukimpa hili anasema hebu ongeza na jingine. Yaani kila siku unatamani kula neno la Mungu unashiba, manake hujashiba, una njaa. Ndio maskini wa roho huyo. Tajiri wa roho ni mtu ambaye tajiri unamwambia chukua, yeye anasema anashukuru sana bwana. Mimi sina shida kabisa. Wewe niwape sijui ni kichekesho sijui ni kitu cha ajabu. Nasikia kuna tajiri mmoja alienda kununua magari sijui mabasi sijui mangapi. Ukienda kununua mabasi matano 10 wanakupa na kagari kadogo kama ka nani? Kama ka IST, kama nyongeza. Yaani kama unavyoenda kununua kitu sokoni, unanunua labda ndizi, anachukua vindizi viwili anakuongezea. Sasa unanunua mabasi 10 anakuchukulia anakupa na ka IST. Lakini sisi kwa ka IST ni kagari kakubwa kazuri, si ndio? Lakini yeye kwake ni kanyongeza na hakaendeshi. Anatafuta mchepuko wake ndio anampatia. Huyo mtu hana shida na usafiri huyo. Kiroho mtu ambaye hajashiba neno la Mungu unampa anataka tena, huyo ndo maskini wa roho ndo ambayo Kristo ameitwa. Amekuja, sio ameitwa, amekuja mwenyewe kwa ajili ya kumhubiri na kumuokoa. Mungu abariki. Baba, tunakushukuru kwa neno lako. Asante kwa neno hili Mungu. Bariki kusanyiko hili. Bariki kazi yako mfalme wa ajabu na wema wako. Tunakushukuru Mungu, tunaomba uwe pamoja na sisi katika pindi vinavyoendelea. Tunakushukuru kwa rehema zako mfalme wa ajabu, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaamini tutakupokea. Amen.